Langu jina ni Christian the Greatest kutoka hapa Trinity TV. Niko na brother hapa ambaye mwanzo mwisho alikuwa katika eneo hili. Brother, habari?
Salama.
Poa kabisa.
Poa.
Aise, poleni kwanza.
Namshukuru Allah, alhamdulillah.
Hebu unaweza kumwambia Mtanzania kumwelezea kwamba ni kipi kilitokea mahali hapa mwanzo, ilikuwa ni saa ngapi?
Hapa mimi nimepigiwa simu ilikuwepo saa 11:10.
Saa 1:10.
Saa 11:10 ndipo nimepigiwa simu.
Ulikuta hali gani hapa?
Hali niliyokuta hapo kwa kweli hali ilikuwa sio nzuri. Moto ulikuwa unawaka sana kwa kasi, tena kasi kweli kasi. Lakini bahati mbaya kwamba zimamoto zilikuja zikakosa njia ya kuingia humo ndani, lakini jitihada tu ya vijana ambao tuko nao karibu, tumejitahidi, tumekomaa, jitahidi kuzima huku na huku, lakini ikashindikana. Hadi hapo imefika kupambazuka, zimamoto basi zimekuja zimezima, zimejitahidi kadri ya uwezo wa Allah alivyokadiria.
Zimamoto ilifika hapa saa ngapi?
Nani watu zimamoto hapa nadhani kwenye saa 11, 12 kasoro.
Zimamoto. Wakawa wameshindwa kuingia.
Shindwa kuingia kwa sababu miundombinu yenyewe haiko sawa.
Kwa hiyo mlifanya taratibu gani?
Taratibu hapa ilikuwa kuna mtu hapo kwa jirani ndio watu wanachota maji, wanamwaga maji, wanamwaga. Mimi kama mimi binafsi nilivyokuja baada ya kuona eneo hili la tukio, moto ukizidi kupamba, hasa vitu vinasababisha kupamba moto hapa ni nini? Ni torubali ambalo wao tumeziweka kwa sababu ya jua. Ibidi kitu kimoja nikifanya nifike na katakata sana. Nimekata, nimejitahidi kadri ya uwezo wangu, nikafungua banda langu mimi mwenyewe. Watu wananishangaa tu, mbona siogopi moto, lakini nikasema kwamba nikiungua ni kadari Allah atakuwa amekadiria. Lakini kikubwa ni kuokoa mali za watoto wangu. Nimefanikiwa nikaokoa mali. Kibanda lenyewe ndio hivyo kama jinsi unavyoona.
Sawa sawa. Brother ameweza kuokoa mali zake na pengine ameweza kuziweka wapi pengine?
Mali ziko nje bado tumezihifadhi nje mpaka hapo taratibu utakapochukuliwa, kama tujue wapi pa kuziweka ili kuendelea na utaratibu mwingine.
Serikali wameweza kutoa tamko gani kwa dakika hii ikiwa ni
Serikali wametuambia kwamba kazi itaanza rasmi Jumatatu, lakini hizi siku mbili tu katika utaratibu kujua tunatengeneza vipi mabanda tena kisha kuendelea na kazi, lakini kazi Jumatatu. Masoko, soko litafungwa siku tatu hizi, zitakuwa hamna kazi.
Hapa mna kazi.
Tutakuwa hamna kazi.
Na kuna dalili yote mnaona labda mnaweza mkalipwa, labda kufidiwa?
Ila hatujajua kwa sababu viongozi ndio bado wanapita pita kila banda, wanaandika jina, wanaandika na mtu mhusika, mpaka hapo baadaye hatujui kinachoendelea.
Kwa haraka haraka labda unaweza kuniambia ni mabanda mangapi yaliweza kuungua?
Kama kwa mfano kama hapa kwangu hadi kufikia hapa kwangu ni 111.
111.
114 ndio banda langu, jina lake linasoma 114, lakini nadhani kwenye 114 sio kwamba kuanzia mmoja mpaka 114 itakuwa imeungua, hapana. Kwa sababu kimeungua ni kipande, upande mwingine umenusurika.
Na wengine wamenusurika. Na upande huu alikuwa ni maarufu kwa kuuza nini hasa?
Upande huu umaarufu wao sana kuuza nguo za kike, ufunguaji wakubwa mabalo ya kike, nguo, viatu. Hususa yani huku ndio kwa wafanyabiashara ambao wako level kwa sababu ya ufunguaji wa machinga wote wanajali huku chini, huko juu wengi wanauza rejareja.
Sawa sawa.
Wale waliponusurika wanauza rejareja, lakini jumla iko huku chini. Kwa hiyo huku ni mali nyingi sana zimeharibika za watu kama jinsi unavyoona.
Labda kuna mali nyingine za mabanda zimeweza kuokolewa kwa haraka.
Mabanda kama haya hapa sidhani hakuna. Kama hapa katika hili jengo kubwa hakuna mtu aliyokuwa hata kitu kimoja, yote yameungua.
Asante sana. Kama ulivyosikia hali mwanzoni ilikuwa tete sana, lakini zimamoto waliweza kufika mapema, japokuwa miundombinu haikuwa vizuri, lakini waliweza kufanikisha kusaidia hapa na pale ili kuweza kuepusha janga hili lisilete madhara makubwa sana. Ni mimi Christian Deogratias wa hapa Trinity TV. Usisahau kutufollow katika mitandao ya kijamii kama Facebook, Instagram pamoja na YouTube. Na pia usisahau kusubscribe kwa jina hilo moja la Trinity Media TZ. Asante sana.